Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla amewashukuru madaktari, Rais John Magufuli na viongozi wa serikali na uongozi wa bunge kwa ushirikiano wao. Waziri huyo na wenzake watano walipata ajali eneo la Magugu mkoani Manyara iliyosababisha kifo cha ofisa habari wa wizara hiyo Hamza Temba, huku yeye akipata majeraha sehemu mbalimbali za mwili wake. Dr. Kigwangalla ambaye amelazwa wodi ya Mwaisela katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ametoa kauli hiyo Agosti 5 wakati akizungumza na MCL Digital wakati akijiandaa kwenda kufanyiwa vipimo vya X-ray ya kifua.
Madaktari wananihudumia vizuri na nashukuru sana Mheshimiwa Rais, viongozi wengine wote masuala majukumu, katibu wa Bunge na wataalamu wote, na zaidi zaidi madaktari wote kuanzia pale eneo la tukio Magugu, mkoa wa Kati, Arusha na madaktari wa hapa Muhimbili wanaendelea kunihudumia vizuri sana, nashukuru sana.
Kwa upande wake, mbunge wa Iramba Magharibi Dr. Mwigulu Nchemba amewataka Watanzania kuendelea kumwombea Dr. Kigwangalla ili afya yake izidi kuimarika.
Kwanza namshukuru Mungu sana kwa ajili ya pacha wangu na comrade wangu Dr. Kigwangalla. Yaani mimi sio daktari, lakini nimepata fursa ya kumuona na nimemshikia mkono na kusalimiana naye. Anaendelea vizuri, na tuwashukuru madaktari pia, kuanzia walioanza kumpa huduma ya kwanza na waliompokea na wote kwa namna moja ama nyingine ambaye wameshughulikia kuweza kufikia hatua aliyonayo. Watanzania tu waendelee kumwombea, waendelee kumweka mbele wanapoomba, kila mmoja kwa imani yake, ili aweze kupona haraka na kurejea katika majukumu yake.
Naye mbunge wa Kiembe Samaki Zanzibar Ibrahim Raza amesema yeye na wabunge wengine wanaendelea kumwombea Dr. Kigwangalla apone ili aendelee kutekeleza majukumu yake.
Serikali imetilia nguvu ili swala na viongozi wanakwenda juu chini kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Waziri hali yake inarudi kama ya kawaida. Na sisi kama ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano Tanzania tunamwombea ndugu yetu Mheshimiwa Waziri Hamis Kigwangalla, Mungu ampe unafuu zaidi ili aendelee na kazi zake ambazo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli amempa. Kazi moja kubwa, ni wizara moja ngumu sana. Wizara ya utalii ukiangalia hivi hivi utakuta ni wizara nyepesi, lakini ni wizara ngumu ambayo inataka mtu kama Hamisi ufuatiliaji wake.